Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika magazeti ikiwa ni Desemba tarehe 2, 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambapo anasema mtafurahi, Tabulele la ni mwendo wa msuli, ni hatari. Ewana Benchika awatuliza mastaa issue ya uwanja fresh. Kama unafahamu leo Simba yupo na Jwaneng Galaxy, pia Yanga yupo na Al Ahly, ni hatari hatari. Ewana leo kama kawaida pia kuna game mbalimbali kama vile Premier League, Arsenal pamoja na Wolves ile saa 12, ambapo pia kwa wakati huo tulikuwa tunamsubiria Simba na Al Ahly ile saa 1. Alafu makosa matano ya Onana Onana ni hatari. Ewana Kalaga kuhusu Arsenal atoa maelezo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Tutazame gazeti la Mwanaspoti Kenya fasta fasta, mtajua mjui kama unafahamu ligi ya Kenya FKF unataka upigwe ngapi? Ni hatari. Gazeti la Kenya hili semeni sasa, Man City, Tottenham, Newcastle, Man United ni hatari hatari. Gazeti hili Taekwondo za Kwale sio ya kusimuliwa, hatusemi kitu semi slash likabu. FIFA yashika pabaya Onana. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti lingine ni gazeti la michezo Nipashe ambao anasema Fati kukaa nje muda mrefu na Simba Yanga fanyeni kweli, vigogo hao wanahitaji ushindi tu ili kujiweka pazuri makundi kafu. Hapa tunamzungumzia Benchika pamoja na Angel Miguel Gamondi ambao ni makocha wakubwa kwa upande wa nchi ya Tanzania ambao wanaongoza vilabu vikubwa. Kazi nyingine gazeti la michezo Taifa Leo ambao nasema Azam Media yamuweka kiti moto mwigizaji Shija Kiduku Shabala kuzichapa Disemba 26. Hii hapa bodi kamili ya chama cha vilabu vya Afrika ukurasa wa 14. Gazeti la michezo Habari Leo ambao nasema Yanga Simba mtegoni ligi ya mabingwa Tanzania yabaki nafasi ya 121 viwango FIFA. Rayvanny afunga mwaka kwa EP. Ukurasa mwingine ni ukurasa wa Mwananchi. Gazeti hili ambalo nasema ukurasa wake wa kwanza, vita dhidi ya VVU yatoa matumaini. Samia ayavaa mataifa tajiri yatekeleze ahadi. Fistula ya upasuaji changamoto mpya kwa wajawazito. Gazeti lingine la Uhuru ambao nasema Yanga inacheza na Al Ahly saa 1 usiku wa leo uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga Simba pia leo kufa au kupona ni hatari. Gazeti la Uhuru hili michezo. Gazeti la Uhuru ambao nasema CCM yaibana serikali mgao wa umeme nchini. Kikwete aguswa uboreshaji sekta ya elimu. Chatanda taja mafanikio siku 365 za uongozi wa UWT. Maambukizi mapya ya ukimwi yapungua nchini. Rais Samia atoa tahadhari mabadiliko tabia nchi. Luhemeja aanika faida ujenzi kiwanda cha Mklanzi. Gazeti lingine la Dira michezo amesema wababe wa Kariakoo wana jambo lao leo, ambapo Yanga wapo kwa Mkapa kuvimbiana na mabingwa Al Ahly. Simba watatangulia mapema kupimana ubavuni ugenini na Jwaneng Galaxy. Gazeti la Mwanahabari linasema Rais Samia kuokoa afya ya kina mama Afrika, maambukizi ya ukimwi yazidi kupungua nchini. Kapinga awaagiza TANESCO kufanya kazi kwa weledi. Gazeti la Wamachinga Sports sema Simba kuivaa leo Galaxy. Tabora United walamba Mtibwa Sugar 2-1. Yanga kukipiga na Al Ahly kwa Mkapa ni hatari. Singida Fountain Gate sare dhidi ya JKT huko Liti. Gazeti la Wamachinga linasema Samia kuzindua programu nishati safi ya kupikia. Gazeti la Zanzibar Leo ambao nasema CCM yaweka kitanzini watendaji. Othman asema mikakati shirikishi yahitajika kukabili ukimwi. Media yasisitiza usimamizi wa maadili. Habari Leo unasema Rais Samia asema tabia nchi hayaumiza pato la taifa. Tanzania kuitisha mkutano nishati safi ya kupikia COP 28. Maambukizi mapya VVU yapungua kufubaza kuwafikia 78%. Hili ni gazeti la Habari Leo. Sina ziada kwa leo, na tukutane muda na wasaa mwingine. Asante.